Bwana, yani kwanza huyo Onyango kwanza kumfananisha pale Yanga mimi sijamuona. Wewe huwezi kulinganisha mtu ambaye katoka kwa juzi juzi na mtu mwenye wajukuu, ni vitu vili tofauti. Sasa hivi Carlinhos kweli Carlinhos yule aenda akakutane kweli na Onyango tarehe 18 mwezi wa 10. Kwanza hii mechi mimi naweza nikazungumzia kwamba hii sio Simba na Yanga. Hii mechi inaitwa wajukuu na babu. Mababu Simba, wajukuu Yanga. Yule babu yule ameshindwa hata kumpandisha ndege yule. Kapanda kwenye kimbinyiko, amempokea Ubungo yule. Unajua kimbinyiko? Ukienda Ubungo pale kuna mabasi yanaitwa kimbinyiko. Ndo kapanda yule babu. Kwa sababu angepanda ndege kwanza wangemsafiri ile ndege ingebadilika juu hewa kwa hewa huko ingeenda India wakajua labda anaenda kufanyia operation wa moyo. Sasa ukimwona huyo Onyango mwenyewe mpaka siku ile nani yule bosi wao yule Mohamed amegeuka na mwamkia shikamoo. Sawa bwana. Huyu bwana mwenyewe wamempakia kwenye mabasi la Takwa. Unajua Zambia kule anataka mabasi ya Takwa. Wamempokea kwenye basi la Takwa, wamempokea Ubungo. Sisi wachezaji wetu wote tumewapokea International Airport Mwalimu Nyerere, uwanja wa ndege. Sasa uje unifananishe na yule babu yule muuza kahawa alikuwa anauza kahawa kwa uje ufananishe kweli na Yanga na Carlinhos. Uje umfananishe na Tonombe, uje umfananishe na Michael Sampong. Hivi kweli jamani, uje umfananishe. Mimi nimesema tarehe 18 mwezi wa pili na waomba TFF kama wananisikia. Tarehe 18 mwezi wa 10 twende tukachezee shamba la bibi. Maana siku hiyo atakuwa anapigwa zile kampa kampa tena, matokeo yake goli la kwanza la pili viti vitaanza kung'oka. Kwa hiyo bora tukachezea uwanja wa Uhuru kule, najua kuna mazege mazege kule. Hawa mikia mibichwa hawezi kung'oa yale mazege. Mimi nimekwambia sina presha hata chembe. Mashabiki wa Yanga, hebu wale mababu wale sijui tuwapeleke wapi wauza kahawa wale. Ukimwona Mkude shikamoo, Pasco Wawa shikamoo, huyo Kagere shikamoo. Ukimwona huyo nani Morrison mwenyewe unaona sasa hivi anaanzia benchi. Biashara ishakufa kule. Wale wauaji wa vipaji wale. Kama unamkumbuka Ibrahim Ajibu, ukimweka katika kundi la kina Ronaldo, alikuwepo katika kundi la kupiga magoli ya kimataifa. Kaenda Simba kafa. Gadeni Michael alikuwa beki katili, kaenda kule kafa. Kakolanya alikuwa mdaka mashuti ya moto, kaenda Simba kafa. Huyo mwingine naye kaenda huko. Kashaanza kupungua makali, anaanzia benchi. Baada ya kupanda mpira juzi itakudondoka yule, biashara ishaisha. Kwa hatuwezi kushindana na mababu wale. Kwanza tunaenda kwa tarehe 10 jina sasa hivi tunakwenda kucheza nao sio Simba na Yanga. Sasa tunaenda kucheza wajukuu na mababu. Tunajipatia burudani kutoka kwa Tonombe, tunajipatia burudani kutoka kwa Kisinda. Pale nyuma nina beki katili Ninja, mambo ya Ninja, unamjua Ninja. Nina mamnyeto nini. Mimi Simba hiyo tarehe 18 yule Manula akijaribu kufata mipira anaopigwa yule mtoto yule Carlinhos, mimi nahisi tutampoteza. Wazazi watampotea. Watampoteza yule, tutamgaragaza garagaza siku hiyo. Na huyu mtoto huyu jamaa huyu Michael Sampong anapiga vichwa kama amepiga mguu eti. Mimi nimekwambia ubingwa wetu mwaka. Ila TFF wazingatie sheria. Hawa ni waamuzi. Hawa ndo nalia nao sana. Mambo kubeba bebwa. Wanasajili mazee, matokeo yake wanataka kuja kuomba msaada wa kwanza kubebwa bebwa. Rose Muhando tunamwona na show zake. Anabebwa sana. Mimi nimesema tarehe 18.3 zipo clear mapema Simba napasuka.